UtabiriWaNyota yako leo Alhamisi tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unakumbwa na nguvu za msukumo mpya ambazo zitakupa ujasiri wa kuchukua hatua kubwa. Katika kazi siku hii ya leo, fursa za ushirikiano mpya zinaweza kujitokeza. Zingatia kuwasiliana vizuri. Kwa upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wanahitaji uaminifu zaidi. Jitahidi kueleza hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata zawadi ndogo au malipo yasiyotegemewa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi mepesi ya kukimbia au kutembea yatakuletea mchangamko. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mdarasini, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta utulivu na mwangaza katika mipango yako. Katika kazi siku hii ya leo, miradi ya muda mrefu inaanza kuonyesha matunda. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watapata maelewano ya kipekee leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uamuzi wa kifedha utahitaji uangalifu zaidi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vizito, zingatia mboga na matunda. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni sandalwood, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yako leo yatakuwa na mvuto mkubwa na yatafungua njia mpya. Katika kazi siku hii ya leo, mikutano au mahojiano yatakuletea matokeo chanya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wapya wanaweza kuingia kwenye maisha yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuongeza kipato chako iko karibu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzisha akili kwa kusoma au kutazama kitu cha kufurahisha. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni peppermint, manukato ni vanila. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta nafasi ya kuimarisha familia na marafiki. Katika kazi siku hii ya leo, malengo yako yanakaribia kukamilika, usikate tamaa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wa kihisia unazidi kuimarika na mwenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bajeti yako inahitaji uangalifu, epuka matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni frankincense, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22.
Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nashinda changamoto zako kwa ujasiri na mvuto wako wa asili. Katika kazi siku hii ya leo, viongozi watakutambua kwa bidii yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo kuna furaha kubwa katika mahusiano yako. Zawadi ndogo inaweza kuimarisha upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, malipo ya muda mrefu yanaanza kuingia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mwili yatakupa nguvu zaidi. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni mirhi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya mpangilio na kuleta nidhamu katika maisha yako. Katika kazi siku hii ya leo, uangalizi wako mdogo unaleta matokeo makubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yanahitaji mazungumzo ya dhati. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kukopa au kukopesha kwa sasa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya ni njema ikiwa utafuata ratiba ya kula na mazoezi. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni sandalwood, manukato ni lemon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo unahitaji kuzingatia maelewano katika kila hatua unayochukua. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano utakupeleka mbali. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo wako unaleta furaha kubwa leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, zawadi ya kifedha inaweza kukufikia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, usisahau kujipa muda wa kupumzika. Rangi ya bahati ni bluu, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni lavenda, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msukumo wa ndani na ujasiri wa kutatua changamoto. Katika kazi siku hii ya leo, utapata msaada wa watu wenye uzoefu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako leo ni za kina. Jitahidi kuwa mnyenyekevu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwekeza kidogo kutakuletea faida. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumua kwa ajili ya kutuliza akili. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni partial, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahisi uhuru na nguvu za kuanzisha mambo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, safari au mafunzo mapya yanaweza kuibuka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, urafiki unaweza kugeuka kuwa mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali yako ya kifedha inaimarika polepole. Upande wa kiafya siku hii ya leo, utapata nguvu kupitia michezo au safari ndogo. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mdarasini, manukato ni sandalwood.
Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na bidii zako leo zitazaa matunda. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kupanda cheo inakaribia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anahitaji muda wako wa karibu zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato yako yatakuwa salama kama utadhibiti matumizi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ulale mapema ili kuepuka uchovu. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni frankincense, manukato ni cedarwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Ng'ombe na nyota ya Mashuke. Tukiangazia nyota ya Ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku ya leo inaleta ubunifu na uvumbuzi wa kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, wazo jipya linaweza kukuletea mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya kimapenzi inakuwa ya msisimko. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pesa zinaweza kuingia kupitia njia zisizotarajiwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hali yako ya akili ni nzuri, endelea na mazoezi ya kutafakari. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni sage, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mapacha na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya hisia na ndoto zako zitakuwa zenye nguvu. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako unakupa nafasi kubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako za kimapenzi zinakuwa zaidi leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa muda mrefu utakuwa salama. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzisha akili kupitia muziki au kutafakari. Rangi ya bahati ni ya kuwa, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni rose, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Kaa na nyota ya Nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Alhamisi tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.